Nifanye mahojiano hapa kidogo na wadau. Nataka nifanye mahojiano kidogo hapa mtazamaji, moja kwa moja tukiwa mubashara na baadhi ya watu ambao wameshuhudia zoezi hili.
Mahojiano.
Nataka nifanye mahojiano kidogo na kidogo nifanye mahojiano kidogo hapa na Mheshimiwa Waziri
Ile Agosti niliona ile barua.
kwa kifupi tu atueleze machache juu ya kituo hiki.
Mnatarajia nifanye nini?
Na subiri amalizane kusalimiana na watu hapo. Mheshimiwa Waziri, habari za leo Mheshimiwa?
Message gani tena? Kweli? Nitumie leo, nilikosa namba yako.
Najaribu kufanya mahojiano hapa na Mheshimiwa Waziri mtazamaji kuona atatueleza. Mheshimiwa Waziri, habari za leo?
Nzuri.
Tuko live hapa kwenye television mbalimbali hasa za mitandaoni. Tutamani tusikie kidogo tu briefly juu ya hiki ambacho kimefanyika hapa hii leo.
Kikubwa ni kwamba tumefungua kituo cha uwekezaji cha kanda ya kaskazini chini ya usimamizi wa TIC, kituo ambacho kitawezesha wafanyabiashara na wawekezaji katika mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, Tanga, Manyara, Singida na mikoa mingine ya jirani hapa kuweza kupata huduma za serikali za kiuwekezaji kupitia ofisi hii. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo ametupa ushirikiano, na hili wazo kwa kweli lilianzia kwake. Kwa hiyo sisi tumetekeleza na tunaamini kwamba kituo hiki kitakuwa na mchango mkubwa sana katika kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini pia kuchangia katika maendeleo ya uchumi ya mikoa yetu hii ili nchi yetu iendelee kwenda vizuri. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa nafasi ya kutekeleza ndoto zake katika maeneo haya ya uwekezaji na biashara.
Mheshimiwa Waziri, hatutaki tukuchoshe sana, lakini hebu tufahamishe kidogo majukumu ya TIC ni nini kwa yule mgeni kabisa.
Kwa mgeni kabisa, jukumu la TIC kubwa ni kusajili miradi ya uwekezaji, lakini pili ni kuwawezesha wawekezaji kuweza kuanzisha uwekezaji wao kwa maana ya biashara na kuhakikisha kwamba uwekezaji wao unakuwa. Na tatu, katika kuyafanikisha hayo, serikali kupitia TIC inatoa vivutio rasmi vya kuwafanya wawekezaji waanze na kuendeleza biashara zao vizuri. Vivutio vya kikodi na ambavyo sio vya kikodi. Lakini la nne, TIC wanasaidia kuwaunganisha wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje katika muktadha wa kukuza mitaji yao. Kwa hiyo TIC ni kituo muhimu sana katika muktadha wa kuendeleza biashara na uwekezaji hapa nchini. Lakini la tano, kwa niaba ya serikali, TIC ndio inayotusaidia kuvuta wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo mahoteli makubwa kama Grand Melia mnayoyaona yamefanikishwa na TIC. Na kwa mtindo tunapata fedha za kigeni. Nchi inapata fedha za kigeni kupitia kile kinaitwa foreign direct investment, yani uwekezaji kutoka nje moja kwa moja. Kwa hiyo TIC ina majukumu hayo matano ambayo ni ya msingi sana.
Mheshimiwa Waziri, tukushukuru sana.
Nashukuru.
Mtazamaji, tumsikie sasa Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Tumearifiwa hapa kwamba yeye ameweka msukumo kwenye hili jambo na hili sasa limetimia. Nini matarajio yake sasa kwa Watanzania hasa katika sekta ya uwekezaji katika jiji la Arusha, ukizingatia kwamba makao makuu tuliarifiwa ni Moshi, sasa yamehamia kwenye mkoa wako Mheshimiwa Paul Makonda. Karibu.
Kwanza kama nilivyosema mwanzo, ni kuishukuru wizara chini ya Profesa Mkumbo kwa kazi kubwa nzuri wanaoifanya ya kutanua na kusogeza huduma si tu kwa wageni lakini pia kwa Watanzania. La pili, shauku yetu ni kwamba sisi tuko mchanganyiko, wazawa wapo na wageni wapo, na wanapokuwepo wageni wanaziona fursa ambazo sisi wazawa hatuzioni, lakini wako tayari wale wageni washirikiane na wazawa kwa mujibu wa sheria zetu ili waweze kufanya uwekezaji. Kwa mnapokuwa na kituo ambacho kiko mbali na nyinyi, mnaanza kuwaelekeza waende sehemu nyingine. Na biashara pamoja na mambo mengine huwa ni risk taker. Yaani mtu anayeamua kuwekeza hela yake Kunakuwa na vitu vilivyompelekea awekeze, lakini akiwa na matumaini pia. Hasa huwa hutakiwi mtu wa namna hiyo umwache muda mrefu akiwa anahangaika, mwisho wa siku anaweza akakata tamaa akaamua hela kwanza ni ya kwangu, acha niondoke. Kwa hiyo sisi kwa kweli faraja yetu ya kwanza ni kwamba serikali ya Daktari Samia chini ya waziri wetu wa uwekezaji sasa wanasogezewa wananchi wa mkoa wa Arusha na kanda hii yote ya kaskazini huduma ni kama vile majumbani, manake hapa ni rahisi zaidi. Lakini jambo la tatu ambalo lilikuwa ni msukumo mkubwa ni kwamba TIC inayo mazingira mazuri zaidi ambayo Watanzania wengi hawayajui na wageni wameyatumia kunufaika nayo. Ni jambo ambalo Watanzania wengi hawajui. Yaani sasa hivi kwa mfano unataka kujenga hoteli, haujui hata kwenye zile furniture unaweza ukajikuta una msamaha wa kodi. Unataka kufanya mambo ya kilimo, haujui kama kuna masoko yameshatengenezwa na unaweza usibebe mzigo mkubwa wa gharama. Kwa hiyo wazawa wengi walikuwa hawajui, na wageni wametumia hizo fursa. Ndio maana kipindi cha nyuma mtu anasema mtu anakuja na briefcase tu, baada ya miaka miwili mitatu ni tajiri. Kumbe ni fursa zilizotengenezwa na serikali yetu kwa watu wote, ila sisi tukawa tumejitenga, tumewachia watu wengine. Kwa kitendo cha kukubali viongozi wetu kutuletea huduma hii hapa, maana yake ni kwamba wametuletea urahisi na fursa bora zaidi ambayo na sisi tunaweza tukapiga hatua kwenda mbele katika kujenga uchumi. La mwisho tu kwangu ni kwamba tumepewa malengo na Daktari Samia, na amesema vizuri sana profesa kwenye hotuba yake. Kazi yetu sisi ni kutafasiri zile ndoto zake ili wananchi waweze kuona waweni na mazingira bora zaidi ya kunufaika na fursa zilizoko ndani ya nchi yao. Niwaombe, kituo hiki kipo kwa ajili ya watu wote. Aidha una biashara yako wewe umeshaianza lakini ulikuwa hujui, kuna baadhi ya mambo ukija hapo utaelekezwa na utapata hii certificate itakayokuruhusu kufanya mambo mengi sana. Kama kwenye kilimo, najua kuna mambo mengi yanapunguza mzigo wa kodi kama umesajiliwa na TIC. Kama upande wa uwekezaji kwenye mahoteli kuna mambo mengi, na si kwa sababu ni eneo la kitalii, maanake yako mambo mengi ambayo tunaweza kuendelea kunufaika nayo. Kwa hiyo nitumie hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Arusha na wakanda hii ya kaskazini kupitia kwa wakuu wenzangu wa mikoa ya kwamba hebu sasa tukitumie kituo chetu hiki kupata taarifa sahihi, tuweze kuongeza mitaji yetu na biashara zetu zipanuke na hatimaye tuweze kwenda mbele zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mtazamaji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda amemaliza mazungumzo yake hayo katika mahojiano haya akiwa na ameambatana na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo. Tunafika tamati sasa ya tukio hili muhimu la uzinduzi wa ofisi za TIC makuu kanda ya kaskazini Arusha, Tanzania, Geneva of Africa.